Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story, Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy. Burna Boy bana, jana naye aliweza kujizawadia au aliweza kununua gari aina ya Rolls Royce. Na Kalima Story sasa ndakaja kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwa Diamond Platnumz akimpondea, unajua kwamba Diamond, unajua sasa hapo ndo unashindwa kuelewa. Unamsifia mtu ambaye sio wa nyumbani kwenu, sio Mtanzania mwenzetu, sio mwana East Africa mwenzetu, na unampondea ambaye ni Mtanzania mwenzako. Anaweza ikatokea chochote, Diamond anaweza akatoa hata msaada, ikatokea hata janga lolote, kwa nafasi alionayo akasema kwamba na mimi nitachangia kitu fulani ambaye akakusaidia wewe, lakini ni vigumu sana kwa Burna Boy ikitokea janga Tanzania ambalo linatuhusu sisi kama Tanzania, hapa akasema nitafanya hiki na hiki Tanzania, ye inakuwa ni ngumu sana, unajua vitu kama vile. Kwa hiyo inakuwa tunasema kama hii ni kama vile roho mbaya, chuki ambazo hazijengi. By the way, unakuja unakuwa unamwongea mtu, unampondea, hata kama kanunua kitu ni fake, ni fake, ni cha kwake, afu ni Mtanzania mwenzako, inabidi tumappreciate. Mtu hajakosea, haja kufanya kitu chochote kibaya, lakini wewe unakuwa unamuongea kwa mabaya, kumchafua aonekane mtu wa ovyo, vitu kama vile, umeona. Sasa Kalima Story bana, baada ya kuona Davido kaposti picha moja safi kabisa, akawa amechukua Rolls Royce moja makini sana. Yeye amekuja kuandika Kalima Story akisema kwamba mwanaume ana ndege, ana Rolls Royce, ana Ferrari, na sio second hand za Dubai kama kaka yenu. Wala hana kelele, wala hana muda wa kulingishia Lagos. Hawa ndo mastaa tunawataka, sio wale ambao mnanunua second hand, unazunguka nchi nzima kuonyeshea watu. Hiyo ni Kalima Story kwamba mwanaume ana ndege, ana Rolls Royce, ana Ferrari na wala sio second hand za Dubai kama za kaka yenu, na wala hana kelele, hana hata muda wa kulingishia Lagos. Hawa ndo mastaa tunawataka, sio unanunua second hand alafu unazunguka nchi nzima. Kwa hapa anamwambia Diamond bana, eti yeye baada ya kununua gari aliweza kuzunguka nchi nzima. Jamani, mbona mikoani hatujamuona? Na Diamond anasema kwamba gari lake lile limeshatoka mara mbili. Siku ya kwanza ndio siku alikwenda kwenye boat, walikuwa na shangwe, walikuwa na msafara ule, na siku ya pili ni ile siku ambayo alionekana akiwa ameenda, alikuwa anasindikizwa airport akielekea South Africa, ndo gari iliweza kuonekana. Baada ya kusema hivyo Kalima Story, huyu akaja kusema kwamba Nigeria ni sehemu nyingine, ila Kathe mbwa wewe, wana hela hawa jamaa. Unasema kwamba akiposti Burna Boy sio kelele, ila akiposti Mondi inaonekana ni kelele kwa sababu ni Mtanzania. Acheni roho mbaya. Unasema kwamba tatizo roho ya umaskini na kusumbua, ndo maana ulinyimwa mauowowo. Unasema kwamba hii sisi ndo Rolls Royce, ile nyingine ni Rolls Royce, Rolls Alois. Kwamba hiyo ya Burna Boy ndo inaitwa Rolls Royce, lakini ya Diamond inaitwa Rolls Alois. Unasema kwamba ha ha ha, ila kali unanyosha WCB mpaka wakuombe po. Unasema kwamba wewe upo kama Unasema kwamba hiyo sasa ndio Rolls Royce. Unasema kwamba umepatwa na nini au Baba Levo kakutagi pabaya, yanakukera haya mambo. Unasema kwamba makangafu tumepaki ule tip moja shamba tip moja garage. Diamond kashawajibu na anasema kwamba mimi bana gari langu haijawahi kwenda garage hata siku moja. Unasema kwamba sasa Rolls Royce ya 2019 ya one door utalingishia nani? Toleo jipya ni Black Badge Kulinani 2021. Kweli una kichaa we dem. Hiyo ya Diamond na huyo Burna Boy haijawahi kufika. Ba ya Diamond ina gharama kuliko ya Burna Boy kwa sababu ya Diamond ni toleo ya mwaka 2021 na hiyo ni toleo la mwaka 2019 ya Burna Boy. Unaweza kusema kwamba haka kadem ni kapuuzi akajui chochote. Unasema kwamba the car you are talking about ni ya Davido, ila ya Mtandale ni ya mwaka 2004 tena fake. Toleo jipya tukianzia kwenye dashboard huwa ina skrini ya kuonyesha mmiliki halali. Lakini ya Tandale haina iwanda hiyo. Toleo jipya gani? Mtandale car is fake na toleo la zamani 2004 huko. So heli ya Africa Giant ya mwaka 2018 nadhani ya mwaka 2004. Huyu anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba wewe kila sehemu unaongea pumba tu, gari ya Davido imekuwa customized ndio maana ipo vile, ila hata Diamond Angeamua kuitengeneza vile kama Davido angeweza. Issue yeye alitakaje na pesa inasemaje? Acha kutusumbua bana. Mwisho kabisa nikupe siri tu ndugu yangu, gari ya Diamond ni modern zaidi ya Davido. Kanalo hilo itakusaidia, sio kuongea kitu ambacho hamkijui. Na wewe mwingine anasema kwamba naona unabishana watu wataalamu wa magari kwamba Davido ni ya mwaka 2018, unasema ya mwaka 2019. Unasema kwamba ukigugo Rolls Royce ni ya zamani sana. Rolls Royce Dawn Convertible ya mwaka 2018 red, utaiona kama hiyo gari ya zamani miaka mitatu iliyopita, na bei yake ni milioni 400 tu kiwandani ya Burna Boy. Wanasema kwamba Makonde mbona hamsemi ana aina gani ya gari? Acheni kumlinganisha Simba na vitu vya ajabu ajabu. Wanasema kwamba sio tu nchi nzima, dunia nzima inajua kama Sadara kanunua Prado la Dubai. Unasema kwamba kwani huoni kama ni second hand hiyo? Acha gubu wewe dada. Umeishi kwa hela za matangazo, utakufa kwa kiholo, njaa mbaya wewe inakusumbua. Huyu mwingine anasema kwamba mbona boss Kigodoro hana hata V8 used? Anasema kwamba yani hapo sawa kabisa, umetusaidia kusema ndugu yangu ana ushamba mwingi, tatizo ajifunze hata kwa wenzie. Anasema kwamba eti hana kelele, asingeposti basi angekaa nayo kwake. Anasema kwamba subiri araala yetu itembee hadi Buza kwa Mparange ndio utajua hujui. Anasema kwamba yani kaandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba kwani huyu ni Muha. Anasema kwamba yeye kakiwasha jamani, anaandika vitu vya ajabu hata sielewi anaandika nini. Kwamba hiyo sasa ndio chuma yenyewe, sio yale mayuzi ya damu pata mzee Rolls Royce imekuja na mapancha pancha, imeshapata pancha sasa hivi. Jamani watu wana chuki. Kwa hiyo Diamond na pancha toka lini jamani? Na lini umeona na pancha? Unasema kwamba ndio ukiona hivyo unaitwa maskini. Unasema kwamba hiyo posti ndo kelele zenye jifunze kusoma nyakati. Anasema kwamba kwa sababu Lagos zipo nyingi, atamlingishia nani sasa, Davido au Wizkid? Alafu mbona hatujaona kama yupo kiwandani? Anasema kwamba watu mnasapoti tu vitu vya kijinga kijinga. Huyo Davido, huyo bana boy Davido sio wa Tanzania, lakini mlivyowashadadia utafikiwa anawasaidia chochote. Anasema kwamba jealous will kill you one day, trust me, nakwambia Kalima Story. Anasema kwamba ka si Diamond ka jamani, kaandika mambo mengi sana hapa lakini haieleweki. Una maoni gani? Wewe comment yako sisi tutanayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.